Leo tumeanza na wahariri wa vyombo vya habari. Ninatambua tasnia hii ina wadau mbalimbali. Leo tumeanza na wahariri, tutakutana na kila mdau anayehusika na tasnia yetu hii. Na mwisho tutakutana na makundi yote kwenye kikao kimoja ili tuongee kwa pamoja yale yanayotuhusu kuitengeneza tasnia yetu ya habari ilete mchango wake kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Tulilinde taifa letu kwa kalamu zetu. Tulinde uzalendo wetu kwa kalamu zetu. Tuyaseme yale mema kwa kalamu zetu. Kwa nyakati tofauti pia natambua mmewahi kukutana na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa wakati akiongoza iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba niwahakikishie kwamba wizara yangu inazitambua na imezichukua changamoto zote mlizowahi kuwasilisha na inaendelea kuzifanyia kazi kwa kasi inayostahili. Hivyo tuendelee kushirikiana wakati changamoto na maoni haya yanaendelea kufanyiwa kazi. Niwahakikishie tu kwamba changamoto hizi zitashughulikiwa kwa maslahi mapana ya pande zote mbili na taifa letu, na hakuna atakayeumizwa na chochote tunaposhughulikia changamoto hizi.
Na kwa kweli niwahakikishie kwa mazungumzo tuliyoyazungumza, mimi sipo hapa kusema, lakini nauona mwelekeo ulio bora zaidi kuliko tulipokuwa hapo mwanzo. Tuwashukuru sana wizara hii. Tumekuwa tukijadiliana, tarehe 1 na 2 tutakutana pale Dodoma na wawakilishi wa TLS na Umoja wa Haki ya Kupata Habari KORI, ambapo tutachakata sheria mbalimbali na hayo mapendekezo tutayakabidhi tarehe 15 mwezi wa 11 kwenye wizara hii. Kwa kweli hii wizara inazungumza. Wizara hii tofauti kabisa na tulivyokuwa siku za nyuma. Tulikuwa yani wakati mwingine tukilalamika barabarani, msitushangae sana wakati ule, kwa sababu hatukuwa tuna wa kutusikiliza. Kwa hiyo wakati mwingine unafika mahala unasema tu barabarani, unasema ukisikia mtu analia unasema jiwe nilirusha gizani limempata mtu.
Unapokuwa na mwandishi wa habari ambaye amesomea uhandisi, akaandika habari za uhandisi, ataandika vema sana kwa sababu anayo taaluma ya uhandisi. Vivyo hivyo, ukiwa na mwandishi wa habari ambaye amesoma udaktari kama Daktari Chaula. Daktari Chaula akisoma uandishi wa habari akaandika habari za afya, ataziandika vema na kwa weledi mkubwa sana kwa sababu ni daktari. Na ninaamini kabisa kwamba, sisemi kwamba hawajafanya, ninaamini kabisa kwamba kipindi cha COVID hawa wataalamu hapa wangekuwa wamepata mafunzo ya masuala ya afya, wangekuwa madaktari wote hawa. Nadhani elimu ile ambayo tungeipeleka ingekuwa huenda ingekuwa tofauti sana, labda kasi yake ingekuwa tofauti, na huenda ile nalo lizungumzo la awali kwamba nchi yetu ingekuwa ni kitovu cha watu kuja kujifunza uandishi wa habari za afya au COVID, lakini vile vile huenda tungeenda kwa kasi sana. Na haya masuala ambayo ulikuwa unazungumza hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu na Waziri kwamba tunahitaji kuchanja, kila mmoja angekuwa ameshachanja.